Kuna shahidi mwingine?
Ndiyo, Mheshimiwa Hakimu.
Okay.
Shahidi namba 2. Dini gani?
Mkristo.
Sema mimi.
Mimi Catherine John Marwa.
Naapa ya kwamba.
Naapa ya kwamba.
Nitasema ukweli.
Nitasema ukweli.
Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Ee Mwenyezi Mungu.
Ee Mwenyezi Mungu.
Nisaidie.
Nisaidie.
Unaitwa nani?
Naitwa Inspector Catherine John Marwa.
Unaweza kuiambia mahakama yetukufu ni nini ambacho nakijua kutokana na kesi hii?
Ndiyo. Nikiwa kama inspector ninasema ukweli mbele ya mahakama. Siku moja tukiwa kwenye doria tulipigiwa simu kuna nyumba inateketea na moto. Ni kweli tulipofika pale tukakuta nyumba imeteketea kwa moto na kuna watu wameuliwa ndani.
Kwa hiyo nini kinaendelea?
Tuliamua kuchukua maiti tukazipeleka mochwari, tukaendeleza na uchunguzi, tukabaini kwamba Kabwiga ndo mhusika wa mauaji.
Unaweza ukamtambua mtuhumiwa ndani ya hii mahakama?
Ndiyo.
Ni nani?
Ni yule pale.
Nani?
Yule pale.
Mheshimiwa Hakimu kamtambua mtuhumiwa.
Kabwiga, una swali lolote kwa shahidi?
Ndiyo, Mheshimiwa Hakimu.
Okay. Uliza.
Inspector Marwa, umeiambia vyema mahakama kwamba wewe ulipigiwa simu na mkataarifa kwamba nyumba inateketea kwa moto. Kweli au sio kweli?
Kweli.
Wewe ni askari wa kikosi cha zimamoto?
Hapana.
Ni kwa nini hukuwapigia jeshi la zimamoto ili kusudi wakazime moto?
Kwa sababu waliopiga simu walisema washazima moto.
Okay. Umeiambia vyema mahakama kwamba mlipofika mlikuta tayari watu wamekufa, baba, mama pamoja na mtoto. Je, mimi nilikuta?
Hapana.
Okay, ni kitu gani kilichokufanya uje hapa kuiambia mahakama kwamba mimi ndo niliyehusika na mauaji?
Sasa hilo swali gani?
Hilo swali gani? Umeiambia vyema mahakama, Inspector, kwamba ulimkuta mtoto wangu, mzazi mwenzangu pamoja na baba mlezi wa mtoto wangu wakiwa wamekufa. Yaani baba amening'inia, mtoto amechinjwa na mama amechinjwa. Ulinikuta nikiua?
Hapana, lakini upelelezi umebaini.
Upelelezi umebaini? Upelelezi ni nini?
Hakuna, lakini upelelezi umebaini ni wewe.
Iambie mahakama, mimi ambaye sijui nini maana ya upelelezi. Upelelezi ni kitu gani?
Swali hilo litakusaidia nini?
Jibu swali.
Kwa nini unataka nikuulize swali litakalo kusaidia wewe? Ninachokizungumza nini maana ya upelelezi?
Upelelezi ni uchunguzi wa kina.
Ni kitu gani kilichokuaminisha wewe kama askari inspector kabisa msomi kwamba Kabwiga alihusika? Ulikuta mkono wangu, ulikuta damu yangu, ulikuta shati yangu. Ni kitu gani ambacho unaweza ukaithibitisha mahakama kwamba ni kweli Kabwiga ndo mhusika?
Kwa sababu ulimtishia John marehemu.
Mheshimiwa Mtukufu Hakimu, sina swali la ziada.
Okay, sawa. Kabwiga, kutokana na ushahidi uliotolewa mahakamani, mahakama imeshindwa kukutia hatiani, hivyo basi inakuachia huru. Kwa upande ambao haujaridhika, unaruhusiwa kukata rufaa ndani ya siku 14. Kabwiga, Utaendelea kukaa mahabusu kwa sababu bado una kesi 997. Upande ambao haujaridhika, unaruhusiwa kukata rufaa ndani ya siku 14. Kabwiga, bado utaendelea kukaa mahabusu kwa sababu bado una kesi 997 na nyingine hazina dhamana. Afande, chukua hii tia ndani.
Freshi unayo pisi hapa. Mbona unakamataje pisi, unanitaka nini? Wakutana handsome hapa. Tupo wote. Oya, umetisha sana.